Imeweza kumalizika kwa timu ya taifa kuweza kupoteza 2-0 ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Na hapa tupo Ujugu Arena, tunaona mashabiki wa Tanzania wakiweza kutoka kwa hasira baada ya timu yao kupoteza goli 2. Na tumeona timu ya taifa imeweza kucheza, goli la kwanza limeweza kufungwa dakika za mwishoni na goli la pili dakika za mwishoni. Nini tatizo kwa timu ya Taifa Stars? Wamecheza lakini hawajaweza kutumia nafasi. Tuongee baadhi ya washabiki ambao wanatoka humu ndani, watuambie nini wamechokiona mpaka timu imeweza kupoteza na wanaumia kiasi gani? Maana timu ya taifa imeweza kucheza vizuri sana. Kwa hiyo tuongee nao mawili matatu tusikie wana cha kuzungumza. Ukizingatia mechi ijayo tutacheza na Uganda, tuweze kujenga nafasi nzuri. Ngoja tuongee na baadhi ya mashabiki hapa ili waweze kusema wamekuwa na mtazamo gani kuhusu mechi ya leo. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa. We ni Mtanzania.
Ndio.
Umecheki game ya Taifa Stars tumeweza kupoteza goli 2-0. Wewe mtazamo wako ni nini?
Mtazamo wangu ni kwamba tuwekeze sana katika football. Wenzetu wanawekeza.
Kwa maana bado hatuna timu ya taifa nzuri kuweza kupambana na mataifa makubwa.
Bado kabisa, bado sana, bado. Tutalaumu sana wachezaji wetu, lakini uwekezaji wetu katika mpira bado.
Lakini mimi bila nilipata nafasi ya kutazama mpira. Tumeona kabisa timu yetu ilikuwa inacheza vizuri, imecheza kipindi cha kwanza vizuri ikafungwa goli dakika za mwisho. Kipindi cha pili imecheza vizuri ikafungwa goli dakika za mwisho. Unadhani shida ni nini? Kwamba wafungaji hatuna, wachezaji mbona wapo lakini ni nafasi tu kuzitumia. Kocha inabidi abadilishe mambo mengine.
Yaani kiukweli huwezi kuwalaumu timu kiujumla. Yaani mimi ninachoona ni kwamba wachezaji performance zao ni ndogo, yaani level inatofautisha kabisa. Yaani level inatofautisha wenzetu na sisi.
Huyu anasema kwamba timu yetu ya taifa bado sana, tunabidi tuwekeze kwenye soka. Tuache siasa, tuwekeze kwenye soka tuweze kupata timu ya taifa nzuri ili tuweze kufika mbali. Ngoja tusikie maoni ya mtu mwingine pia. Huyu amesema tuwekeze. Shabiki mwingine ana neno gani la kusema? Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Umeweza kutazama mpira leo wa Taifa Stars pamoja na Algeria. Nini maoni yako?
Maoni yangu ni kwamba tumecheza timu vizuri, wachezaji tunao wazuri, isipokuwa quality ya wachezaji sisi bado. Mara nyingi sana tunasumbuliwa na quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji wa wenzetu tofauti na quality ya wachezaji wetu sisi. Hata ukiangalia kwa vimo, wale mipira mirefu wote wanacheza kwa sababu ni warefu, si wachezaji wetu wengi wafupi, na wametufunga kwa sababu ya counter attack. Tumecheza mpira vizuri, lakini tumefungwa kwa sababu ya counter attack. Kutokana na quality ya wachezaji wetu wametusoma vizuri sana. Wachezaji wao ni wazuri.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba quality ya wachezaji wetu ni bado ndogo, itabidi tutafute wachezaji wengi wazuri ambao wanacheza ligi za nje kama wenzetu ili tupate timu nzuri ya taifa.
Tufanye chini juu tupate wachezaji kidogo wanaocheza nje. Yaani tufanye wachezaji wetu watoke wakacheze mipira nje kutokana na nini? Tupate quality ya wachezaji wazuri. Lakini wachezaji wengi tunaocheza kwenye timu yetu ya taifa wanatoka katika ligi yetu ya ndani hapa hapa.
Sasa bado tuna mechi zingine kucheza na nchi zingine kwa ajili ya kufuzu. Je, unaona mechi zinazofuata Tanzania tunaweza kupata ushindi na kujenga nafasi nzuri? Sasa hivi tuna pointi 1 na mechi inayofuata dhidi ya Uganda.
Matumaini yapo kutokana na timu yetu mzuri na kocha mzuri. Kwa kweli tuna vijana wazuri, isipokuwa tu bado quality yetu sio mzuri sana, lakini vijana wazuri tunao, tunategemea kufanya vizuri katika mechi zinazosalia.
Kwa hiyo bado mna moyo na vijana wenu kwamba watafanya vizuri mechi zijazo.
Ule ni mpira, mpira ni dakika 90, mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vizuri katika mechi zilizosalia.
Na asante sana. Huyu bado ana moyo kwamba anasema kwamba timu yetu ya taifa itafanya vizuri. Ana moyo na timu yetu, bado tuna mechi nyingi, tunaweza tukafika mbali na tukafanya mambo mazuri. Kwa hiyo tupate maneno mengine kutoka kwa mzee hapa. Mzee kapoteza muda wake mpaka sasa hivi kuiangalia timu yetu ya taifa, kuisupport iweze kufika mbali. Faza, baada ya kutazama mpira kipindi cha pili, una neno gani la kuzungumza?
Mimi neno la kuzungumza, wachezaji tunao, lakini kule kujiamini yani kunakuwa ni kudogo sana. Unaona, kwa sababu mtu anaweza akaupata mpira au ukapigwa mpira kutoka kwa adui, akaanza kumwachia mwenzake, anajua yuko nyuma, kumbe adui ndiko aliko, hafu kumwacha adui mbali. Hafu kitu kingine ni kwamba hatuna haraka kama wenzetu. Inatakiwa tuwe na hamu ya magoli. Beki wanajitahidi, lakini beki nao vile vile huwa wanategemeana, na usimwamini mwenzako aliyoko nyuma. Kwanza wewe mwenyewe jiamini kwamba huu unauchukua.
Kwa sasa Faza, bado mechi nyingi zimesalia, tuna mechi na Uganda pia. Unataka kuniambia kwamba mechi zilizobaki tunaweza kufanya mambo mazuri na timu ya taifa ikaenda AFCON?
Tunaweza tukafanya vizuri, ni kwamba tutaanza kujirekebisha kwamba wale wachezaji wasiwe na hofu, halafu wasiwe na tabia ya kuwaleta maadui chumbani kwao au kwenye area yao. Unatakiwa adui anakuja mpate. Sasa we adui anakuja unakimbilia kwenye eneo lako. Sasa kwa nini asikushambulie huyo mtu?
Bwana Faza, sisi tunashukuru, asante sana. Umeona bado una moyo na timu ya taifa inaweza kufika mbali. Bana, hayo ni maoni ya mashabiki ambao walikuwa wanatazama mpira wa Taifa Stars pamoja na Algeria. Bado wana imani na timu yetu itaweza kufanya vizuri. Mechi zimesalia nyingi, bado tuna mechi na Uganda, bado tuna mechi na Niger hapa nyumbani pia. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa mechi zilizobaki kama tutazitumia vizuri, timu ya taifa inaweza kufika AFCON na tukacheza. Kufungwa mechi moja sio mbaya. Bado tuna moyo na timu yetu, tutaisupport tuweze kwenda AFCON na tukafuzu, tukacheza vizuri kabisa. Nitakuwa mchoyo fadhila kama sitomshukuru Ujugu. Leo tumepata nafasi ya kufanya kipindi cha Kibanda Umiza katika ofisi ya Ujugu Arena. Ujugu hapa ni aje?
Kama kawa.
Bwana, pia wewe ulipata nafasi ya kutazama mpira wa Taifa Stars pamoja na Algeria. Ni maoni yako kutokana na hii game?
Timu imecheza vizuri isipokuwa tulikuwa tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo timu kubwa imeonyesha uwezo wake na timu ndogo imeonyesha uwezo wake.
Lakini japokuwa Algeria ni timu kubwa, tuliona toka kipindi cha kwanza cha pili tulikuwa tunacheza tunapata nafasi. Wenzetu wamepata nafasi chache wamezitumia. Sisi tumepata nafasi nyingi sana ambazo mpaka kipindi cha pili mwenyewe nilipata nafasi, ukiona kwamba tulikuwa tunashambulia sana. Unadhani kuna vitu gani vilikuwa vinakosekana kuweza kupata ushindi? Japokuwa Algeria ni timu kubwa, lakini nafasi tulizipata kama timu ndogo.
Ndio timu kubwa. Timu kubwa inapata nafasi chache inazitumia. Kwa hiyo timu ndogo utapiga papatu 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 papatu, utashindwa kuzitumia nafasi, inawezekana sababu ya udogo wako, sababu ya pressure, sababu ya nini, lakini timu kubwa inatulia inatafuta matokeo. Ndio kilichotokea. Yaani timu kubwa ndio imepata matokeo.
Kwa hiyo tunaweza kusema turudi pale kwenye msemo kama ngoma ya mtoto haikeshi au mtoto halali na chenchi.
Ya, na makosa tuliyofanya yale yale machache, wao ndio wameyatumia kutafuta matokeo. Yale yale machache. Tumefanya makosa machache sana. Timu kama unavyosema imecheza vizuri sana. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi, tumecheza vizuri. Isipokuwa tu kuna baadhi ya sabu pia kocha amezikosea kwa sisi wataalamu wa kuchambua mpira mtaani. Kuna baadhi ya sabu naona kabisa amechemka kuzifanya. Hakukuwa na haja ya kumtoa Feitoto. Feitoto alikuwa bado anapambana. Umeona amepiga shuti la kwanza kipa kaogopa. Inawezekana angepiga shuti la pili kipa angekwepa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hakukuwa kuna haja ya kufanya sabu. Wakina Msuva wale siku hizi hata tuelewi wanacheza timu gani. Kulikuwa kuna haja sio ya kumaliza mechi, angefanya sabu akamtoa mapema tu akaingia mtu mwingine kwa sababu tulimuona toka mwanzo anaruka ruka.
Bwana, haya ni maoni ya Ujugu, anakwambia ni mchambuzi wa mtaani. Kwa watu ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii ya Instagram, nadhani lazima mtakuwa mnamfahamu jamaa anaitwa Ujugu hapa. Mbona Samatta hapo ipasi? Bwana, sisi tunashukuru kwa muda wako, kwanza kutupa nafasi kuweza kufanya kipindi katika ofisi yako, tunashukuru sana. Unaonyesha jinsi unavyosupport michezo. Sisi tunashukuru sana Bwana Ujugu, tunaweza kusema bwana asante sana.
Na wanahabari wote hapa ni nyumbani. Kwa hiyo mkoa mnakuja hapa ni sawa sawa mnakuja nyumbani. Kwa hiyo karibuni sana.
Bwana, sisi tunashukuru sana Bwana Ujugu. Ujugu hapa bwana.